Timu yao kwa kweli tunawaheshimu, timu yao ni nzuri, na timu yetu ya Simba sio mbaya, timu ni nzuri, lakini sasa hivi mpira una maajabu. Umeona, unaweza kusema kwamba ile kesho nakwenda kushinda, ukaenda kesho hiyo kana matokeo kama mabaya ukafungwa. Huo ndio mpira.
Lakini mnaenda kwa kishindo baada ya kushinda mchezo wa FA goli 4 pale Chamazi.
Mimi nasema umeona bwana, Simba sasa hivi kwa usajili utausajili, baadhi ya wachezaji nimeona waliochezea Mapinduzi Cup na nimeona wachezaji waliochezea FA Cup, lakini ligi yetu sisi ni ngumu sana. Unaweza kusikia mchezaji katoka huko mwaba ni mzuri, mfungaji mzuri, lakini akaja hapa baadaye akashindwa kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ligi yetu ya Tanzania sasa hivi imekuwa kama Uingereza bwana. Ligi ni ngumu sana. Umeona bwana? Hakuna mtu sasa hivi anataka kufungwa kwanza kwa hizi round tunazokuwa nazo. Kila mtu anataka kushinda. Mtani naye yuko vizuri, wanaongoza kwa pointi 5 juu. Umeona, na sisi tunaomba Mungu kesho tufanye vizuri tushinde. Na kama tukushinda kwa mechi ya kesho basi umeona ubingwa tena umeota mbawa.
Ubingwa utakuwa ni senki.
Kabisa ubingwa utakuwa ni thank you tena, utakuwa ubingwa bwana. Tushapitwa pointi 8 tena. Umeona hata hizo pointi 5 ni nyingi, lakini kwa mpira sio nyingi. Mtani akifungwa mechi 2 tu. Umeona bwana. Na sisi tukishinda zote mambo sio mabaya, mambo mazuri.
Tumeona wachezaji wapya kuanzia kwenye Mapinduzi lakini pia kwenye kombe la FA. Unazungumziaje wachezaji wapya? Tunaona vijana wako kina Razak Chasambi, Elias Barua, lakini tumemwona Fred, tumemwona Jobe.
Wachezaji sio wabaya, lakini nakwambia ligi yetu ya Tanzania sasa hivi ni ngumu sana tena sana.
Kwa hiyo tuwape muda, tuondolee pressure ama nini neno lako Mzee Mchachu?
Ndio kinachotakiwa na mimi. Wachezaji tuwape muda, hata kama tukupata ubingwa mwaka huu, umeona kwa mwakani, na baadhi ya wachezaji mwakani vile vile wanahitajiwa kuacha. Kwa sasa hivi hatuwezi kwa wachezaji wote kwa sababu tumeruhusiwa wachezaji 5 tu. Baadhi ya wachezaji tuwaacha, na katika mwakani itabidi wachezaji wengi tu walikuwa make tuwapumzishe, wengi wamechoka. Umeona, na nyinyi wenyewe wanachama, wapenzi, viongozi wanaona swala hili. Umeona sasa hivi mpira bwana ni vijana. Umeona kombe la Afrika maajabu yanatokea. Huwezi kuamini, umeona kwamba timu kubwa kubwa zimekwenda kufungwa fungwa. Na sasa hivi sisi Simba tukitaka ubingwa wa Afrika tufanye vizuri katika Afrika, lazima tuwe na wachezaji wazuri vijana. Umeona? Tusiogope gharama. Mpira sasa hivi ni gharama bwana. Umeona? Lazima umeona Mo naye vile vile afunguke, atafute wachezaji kama hiyo katika AFCON, wachezaji wengi wazuri wazuri. Umeona bwana, tukubali kwa wachezaji kwa mwakani tupate wachezaji walikuwa wazuri sana tena.
Mzee Mchachu, haijakushtuka namna moja ama nyingine kuona Baleke na Mosesphiri wameachwa Simba?
Mimi sikushtuka sana. Umeona mchezaji akiwa kiwango chake kimeshuka na kaachwa, basi ujue kwamba kiwango kishadondoka. Umeona, wala sikushtuka, lakini kwanza nimefurahi sana. Umeona kusamehewa Chama. Mara Chama kwa kusamehewa, mimi nilijua kwamba viongozi hawatamwacha Chama. Mchezaji bwana lazima kubali, kuna siku mchezaji anaamka vizuri, kuna siku mchezaji anaamka vibaya. Umeona bwana, Chama si bado mchezaji mbaya, Chama ni mchezaji mzuri bado. Umeona bwana, lakini zile nidhamu zake, umeona, lazima viongozi wamwambie. Umeona bwana, sio kila saa yeye analeta migogoro taka viongozi ama ahudhurii mazoezi ama, umeona, ili kama inawakera viongozi. Hata sisi wanachama inatukera kwa sababu yeye maisha yake ni mpira bwana. Umeona, sasa kama mpira ni maisha yake, Chama lazima vile vile auheshimu mpira vile vile. Umeona, aoneshe bidii yake. Umeona bwana, sisi tunamtegemea sana Chama. Umeona bwana, na nimefurahi upande mmoja Chama kurudishwa, umeona bwana, kusamehewa, lakini wamempa warning. Sasa kwa hii warning ya mwisho mimi naona akikosea tena bwana, Simba akimwacha, thank you, akimwacha Simba asilaumu viongozi na wanachama naye wakubali matokeo.
Chama Anahusishwa kwenye kucheza chini ya kiwango katika mchezo wenu dhidi ya Yanga goli 5, lakini chanzo kikubwa ni baada ya kugombana na kocha katika mchezo wenu dhidi ya Wydad wa Champions League. Hii yote Chama ana watu wanasema ikifika kipindi cha usajili ndo amekuwa anafanya haya mambo. Wewe una comment gani mzee Mchachu?
Ndio mimi namwambia umeona bwana, asijione kama yeye ni good player. Umeona bwana, kuna wachezaji wazuri vile kushinda yeye. Umeona bwana, sasa yeye asifanye vitu kama hivi, kugombana na kocha ama kwa kucheza chini ya kiwango. Siku kama mechi ya mtani aoneshe na yeye. Umeona bwana, tunakubali kwamba kuna siku mchezaji mpira unamkataa, lakini yeye kuna siku anaonesha umeona kwamba anacheza chini ya kiwango. Umeona, inatukera hata sisi wanachama, inatukera na wapenzi na wakera. Umeona bwana, hii ni jambo lazima naye afikirie vile vile.
Labda ule mtani kutamani kumtaka Chama ndio Chama anapelekea sometimes kufanya mambo kama hayo.
Aibu kama watu na yeye anafanya vitu kama hivyo. Umeona bwana, wachezaji wangapi wazuri walikuja Simba na kuondoka. Umeona bwana, na yeye akitufanyia mambo yasiyokuwa na maana saa nyingine si mazuri, tutampa thank you anytime. Tunataka bwana wewe bwana thank you. Umeona bwana, kwa mtani naye mtani ndo alipo mtani, si tunamjua yeye anapekecha pekecha.
Aende kwa mtani.
Umeona bwana, anatia ile nini, anatia kama anatia mascrew hivi. Umeona bwana, anatia mapampu mapampu. Umeona bwana, sisi wanachama na wapenzi tupate kupanic, lakini si hatupanic bwana. Umeona bwana, mimi mchezaji bwana, umeona akicheza vizuri mimi nitamsifu, na kama mchezaji atacheza vibaya mimi simsifu kabisa.
Kwa nini mzee Mchachu unajiuliza kwa nini Yanga wa kila siku wanamtaka Chama na timu yao kweli wakimpata Chama sio utasumbua katika bara la Afrika?
Hawezi kusumbua. Kaondoka nani huyu mtoto wa Kizanzibari, nani huyu?
Pesa.
Pesa toto. Umeona bwana, kwani Yanga ndio mwanzo Yanga imezidi kwa nzuri. Umeona bwana, na ukimpata Chama ndio Yanga itakuwa itabadilika. Yanga itakuwa vile vile mwanangu. Umeona bwana, itakuwa vile vile. Hawataleta kombe cha Afrika hapa.
Wanasema Chama hawana Chama wamekufunga 5, wakiwa na Chama sio watakufunga 10.
Hayo mazungumzo hayo, ile siku ile imekuwa kama sijui nikwambie nini, kama bahati mbaya. Umeona bwana, ndio nikakwambia wao ulijua kama Liverpool atamfunga Manchester goli 7. Umeona, ulijua? Lakini mpira, umeona bwana, hakuna mtu alitegemea siku ile kama Manchester atafunga goli 7 na Liverpool. Kwani sisi Yanga tumewafunga goli 6 bila. Mpaka leo goli zote hawajarudisha. 5-5 tumewafunga mara ngapi? Mara mbili tumewafunga 5-5. Na wao siku ile wametotea, wametufunga goli 5, tumekubali matokeo.
Wakaweka mabango.
Hayo mabango tena ndio mabango yamepelekwa mpaka Yemen.
Kumbe Yemen alikuwa.
Mpaka Yemen wamepelekwa mabango wa bwana. Wa nchi za nje zimepelekwa mabango, wapeleke kila mahali, hata Somalia wapeleke.
Watu wanamfananisha Pacome na Chama, mzee Mchachu wako sawa?
Kila mchezaji bwana anacheza kwenye kiwango chake bwana. Chama kiwango chake, nani mnasema wewe huyo kiwango chake, kiwango chake. Kila mchezaji na bidii yake. Umeona bwana? Mpira bwana ukiudharau. Maradona yuko wapi? Mwenyezi Mungu amweke. Maradona hivi mpira alikuja Maradona, Maradona, Maradona. Lakini baadaye alipokuwa tena mpira anaofanyia dharau mpira kwa mkataa. Hamna cha Maradona wala nani.
Watu mzee Mchachu wanasema huenda Simba Inonga msiwepo naye kwa kazi anaoifanya kule AFCON.
Inonga. Likija dao. Lakini sio kwa mwaka huu kwanza, kwa tumalize mwaka huu kwanza.
Kwa nini hamtaki mwaka huu?
Mwaka huu kwanza tushakuwa katika sarakati mauti. Umeona bwana. Ngoja tumalize kwanza mwaka huu. Mwakani akimtaka donge nono. Mbona Mayele huyu Yanga umemwacha? Lakini bwana ikija donge nono klabu tutatafuta mchezaji kama Inonga.
Lakini sio mwaka huu.
Sio mwaka kwanza, sio watu achie. Na hawezi kumchukua mtu mwaka huu kwa sababu ligi zote zishachezwa. Umeona bwana? Mwakani akimtaka na hela mezani nzuri, naende. No. Ni kipenzi changu mimi bwana. Inonga ni kipenzi changu. Hata miaka ile ya nyinyi, mwaka jana, mwaka juzi alipomzuia Mayele nilimpa mpaka zawadi.
Mwaka juzi.
Umeona? Na umeona katika timu ya Kongo ni mchezaji mmoja tu yeye tu anachezea timu ya Simba.
Ujue kwamba Simba bwana taifa kubwa.
Watu wanaosema Simba imeshuka.
Simba imeshuka, lakini mchezaji tunaye kwenye AFCON. Umeona Inonga.
Hata wasi wanaye Diarra.
Diarra ndo kabakia na anaondoka na vile. Yule mmoja si ashatolewa. Na Diarra naye atatolewa tu vile vile.
Kwa hiyo Inonga mpaka finali.
Haya, Inonga mpaka final. Leo nashinda. Kongo nashinda leo. Hamna wasiwasi wote.
Unaamini ya Kongo anashinda?
Mimi nakwambia naamini Kongo leo anashinda. Umeona bwana. Kwa leo bwana jua kali sana mwanangu.
Mzee Mchachu, ngoja tumalize hii ya mwisho kuhusiana na kiwanja. Simba bado wako dilema, hawajulikani upi uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya michezo yao ya ligi kuu pamoja na Azam Federation. Lakini kelele zote, maneno minong'ono ni kwamba Simba wanahitaji kwenda kucheza Zanzibar na chama cha soka cha Zanzibar kimekiri kupokea barua kutoka kwa Simba kuomba kutumia uwanja wao wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Hii kwako unazungumziaje? Viwanja vyote Tanzania bara Simba wamevikosa mpaka waende Zanzibar?
Mimi nimependekeza. Umeona bwana. Si tuangalie mapato bwana. Labda mapato Chamazi, mapato madogo. Umeona bwana. Sasa kama timu imekuwa wameamua viongozi kuomba uwanja Zanzibar, kwani sisi na Zanzibar si muungano bwana? Umeona bwana, si nchi moja, kuna ubaya gani? Umeona bwana, tutakuwa malake mechi zikichezwa za usiku Zanzibar kule, tunatoka hapa tunaingia kwenye meli za Azam, tunakwenda Zanzibar kuangalia mpira, tunapata mapumziko ya Jumamosi, ya Jumapili, Jumatatu tunarudi. Mmoja wapo wa mimi mechi zilikuwa kubwa kubwa nitakwenda. Kwanza si uwanja sijauona, nauona kwenye ma TV tu. Kama mechi kubwa ya mtani mimi nitakwenda. Mechi yote itakuwa kubwa nitakwenda kwenda kuangalia timu yangu ya Simba. Mimi nimependekeza sana kwamba uwanja ufanye Zanzibar, Simba acheze Zanzibar.
Lakini mtani anakataa, anasema mnavunja kanuni kwa sababu Zanzibar kimpira ni nchi nyingine.
Hapana, hatuvunji kanuni. Zanzibar na Tanganyika kitu kimoja bwana. Na nikakwambia tunazungumza ni kitu kimoja. Umeona?
Sasa kwa nini mtaka kucheza Chamazi kwa sababu hampati matokeo ama
Sio kwa sababu hatupati matokeo. Umeona? Uwanja wote ukicheza matokeo, kwani tukaenda kucheza Zanzibar hatutafungwa? Huu mpira bwana. Lakini si ule uwanja umekuwa mzuri sasa hivi. Umeona, namshukuru Ali Hassan Mwinyi kututengezea uwanja kama ule. Wapi tena sisi tu twende tuwape sapota wanachama wetu wa Simba Zanzibar. Umeona bwana? Mimi nimefurahi kipindi, nimefurahi sana tena. Tena sana. Kama Simba atacheza Jumamosi, mimi naondoka hapa Ijumaa. Napumzika Jumamosi, nakwenda kama picnic. Mwana mechi Jumapili, Jumatatu unageuza time yote unarudi zako Dar es Salaam.
Kwa mzee Mchachu, viwanja vyote vikubwa viko hapa, CCM Kirumba, Mkwakwani, lakini pia Dodoma, na bahati nzuri pia vipo viwanja tunacheza usiku.
Bwana hapa karibu Zanzibar karibu, kuingia na boti kama utaki bisi hizi, utaki ile Royal, unaingia katika ile waloka mwisho kule shilingi 30,000, unakwenda kula upepo wa bahari karibu hapo bwana. Hebu tuachie twende Zanzibar. Wewe Mwanza, kutoka hapa kwenda Mwanza, Kigoma na basi unavaa masiala nini? Ajali ngapi njiani? Hapa boti bwana, safi kabisa. Azam, umeona bwana, unapanda Azam 7, unapanda Azam 8, unapanda Azam 4, unapanda Azam 5. Umeona, kwa raha zetu tuacheni jamani.
Kwa hiyo kura yako wewe umekubali kabisa.
Mimi tena nao nimefurahi sana, nimefurahi tena sana.
Lakini mtani kakasirika hataki.
Shauri yake, kwani sisi mara ngapi tulikuwa tumecheza naye Afrika Mashariki na Kati, hatukucheza naye Zanzibar kwenye finali, tukamfunga kule kwa penalti. Umeona, naye kuna mechi moja akatufunga kina Sembule na Sunday Manara. Wakati wote na amani. Uwanja ulikuwa ndio mwanzo, lakini si mzuri kama sasa hivi. Mtani njoo Zanzibar.
Acha janja janja.
Acha ujanja janja, njoo Zanzibar. Umeona bwana, ule mashokishoki kule. Umeona bwana.
Akueleze tano alikufungaje.
Kabisa safari. Bwana, kama sijarudisha tano zangu Zanzibar. Au mimi safari mabango ningefunga Yanga. Mikoa yote Afrika mabango.
Akumbe mabango alikuwa anakuma.
Sana tena. Umeona bwana? Kila sehemu ukipita wewe unaonyeshwa 5-1, 5-1. Naona sehemu mabango yote shatoa. Hamna mabango, sioni mabango. Mpaka Zanzibar alipeleka mabango.
Bwana Mzee Mchachu, shukrani kwa muda wako.
Wallahi mimi nasema wanachama na wapenzi wa Simba, umeona bwana, Twendeni Zanzibar, tukikubaliwa TFF kwenda kucheza Zanzibar, twendeni tukashangilia timu yetu kule Zanzibar kama tulivyokwenda kushangilia kwenye Mapinduzi Cup. Umeona Mchacho baba lao, umeona wa Simba baba lao.
Kwenye yangu na mzee Mchachu, Mchachu baba lao, Simba baba lao. Tuko naye hapa leo tutapiga story baada ya muda mrefu. Ana nini la kuzungumza? Tuko naye hapa mzee Mchachu. Mzee Mchachu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Juma Karimu.
Pamoja na wewe ni mwanangu.
Naona jua linawaka soma siana.
Si mchezo. Umeona?
Mzee Mchachu, kesho mnashuka dimbani dhidi ya Mashujaa. Mashujaa nao wanasema njoeni Kigoma njema, Kigoma imenoga. Na nini la kuambia Mashujaa kuhusiana na mchezo wa kesho?
Mimi naambia Mashujaa bwana, kama tuna rudia tena.
Una nini la kuambia Mashujaa kuelekea katika mchezo wa kesho?
Mashujaa mimi sina wasiwasi nao. Umeona bwana, timu yao kwa kweli tunawaheshimu, timu yao ni nzuri, na timu yetu ya Simba sio mbaya, timu ni nzuri. Lakini sasa hivi mpira una maajabu. Umeona, unaweza kusema kwamba ile kesho nakwenda kushinda, ukaenda kesho hiyo kana matokeo kama mabaya ukafungwa. Huo ndio mpira.
Lakini mnaenda kwa kishindo baada ya kushinda mchezo wa FA goli 4 pale Chamazi.
Mimi nasema umeona bwana, Simba sasa hivi kwa usajili utausajili, baadhi ya wachezaji nimeona waliochezea Mapinduzi Cup na nimeona wachezaji waliochezea FA Cup, lakini ligi yetu, umeona ligi yetu sisi ni ngumu sana. Unaweza kusikia mchezaji katoka huko mwamba ni mzuri, mfungaji mzuri, lakini akaja hapa baadaye akashindwa kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Ligi yetu ya Tanzania sasa hivi imekuwa kama Uingereza bwana. Ligi ni ngumu sana. Umeona bwana? Hakuna mtu sasa hivi anataka kufungwa kwanza kwa hizi round tunazokuwa nazo. Kila mtu anataka kushinda. Mtani naye yuko vizuri, wanaongoza kwa pointi 5 juu. Umeona, na sisi tunaomba Mungu kesho tufanye vizuri tushinde. Na kama tukushinda kwa mechi ya kesho basi umeona ubingwa tena umeota mbawa.
Ubingwa utakuwa ni senki.
Kabisa ubingwa utakuwa ni thank you tena, utakuwa ubingwa bwana. Tushapitwa pointi 8 tena. Umeona hata hizo pointi 5 ni nyingi, lakini kwa mpira sio nyingi. Mtani akifungwa mechi mbili tu. Umeona bwana. Na sisi tukishinda zote mambo sio mabaya, mambo mazuri.
Tumeona wachezaji wapya kuanzia kwenye Mapinduzi lakini pia kwenye kombe la FA. Unazungumziaje wachezaji wapya? Tunaona vijana wako kina Razak Chasambi, Elias Barua, lakini tumemwona Fred, tumemwona Jobe.
Wachezaji sio wabaya, lakini nakwambia ligi yetu ya Tanzania sasa hivi ni ngumu sana tena sana.
Kwa hiyo tuwape muda, tuondolee pressure ama nini neno lako mzee Mchachu?
Ndio kinachotakiwa na mimi. Wachezaji tuwape muda, hata kama tukupata ubingwa mwaka huu, umeona kwa mwakani, na baadhi ya wachezaji mwakani vile vile wanahitajiwa kuacha. Kwa sasa hivi hatuwezi kwa wachezaji wote kwa sababu tumeruhusiwa wachezaji 5 tu. Baadhi ya wachezaji tumewacha, na katika mwakani itabidi wachezaji wengi tu walikuwa make tuwapumzishe, wengi wamechoka. Umeona, na nyinyi wenyewe wanachama, wapenzi, viongozi wanaona swala hili. Umeona sasa hivi mpira bwana ni vijana. Umeona kombe la Afrika maajabu yanatokea, huwezi kuamini. Umeona kwamba timu kubwa kubwa zimekwenda kufungwa fungwa. Na sasa hivi sisi Simba tukitaka ubingwa wa Afrika tufanye vizuri katika Afrika, lazima tuwe na wachezaji wazuri vijana. Umeona, tusiogope gharama. Mpira sasa hivi ni gharama bwana. Umeona, lazima umeona Mo naye vile vile afunguke, atafute wachezaji kama katika AFCON, wachezaji wengi wazuri wazuri. Umeona bwana, tukubali kwa wachezaji kwa mwakani tupate wachezaji walikuwa wazuri sana tena.
Mzee Mchachu, haijakushtuka namna moja ama nyingine kuona Baleke na Mosesphiri wameachwa Simba?
Mimi sikushtuka sana. Umeona, mchezaji akiwa kiwango chake kimeishuka na kaachwa, basi ujue kwamba kiwango kishadondoka. Umeona, wala sikushtuka, lakini kwanza nimefurahi sana